Unajua nikwambie kitu, ile nyumba ina tatizo kubwa.
Sawa mtaalamu.
For the first time I saw that house, my heart is slow bring bring bring. Yani kwa mara ya kwanza naiona ile nyumba, moyo wangu umeenda brim brim kashati. Umenipata vizuri? So cha msingi, tumia ile dawa kama nilivyokuambia. Changanya mvuge mpaka mvuge mvuje, changanya na ile nilokupa ile na mpuli uchanganye, na usisahau ile dawa nyingine ya mfusho
Ile ya mfusho ulisema nifushe kutwa mara ngapi?
mara tatu kama unaoga.
Sawa.
Kama ni mvivu wa kuoga basi uchanganye kwenye uji unywe. Na najua wanaume wengi ni wavivu kuoga. Unakuta mtu anaoga hapa leo, kuoga kesho kutwa. Umenipata vizuri? Au kuoga mpaka sikukuu. Kwa wewe cha kufanya mzee wangu, baba yangu, kaka yangu, changanya kwenye uji. Ili mradi ule uji una kitu kinaitwa chemical psychology. Chemical psychology, ukinywa ule uji unaenda kwenye lungs. Lungs ni ini. Likishaenda kwenye ini linagusa mpaka linatoa nani, kwa utatoa ndani ya siku 7 utaona tu mabadiliko ya hiyo kitu.
Naam, sasa mbona uliniambia utanipa dawa ya zindiko la biashara? Bado nahangaika.
So dakta, zindiko biashara nikirudi kutoka Kigoma. Kwa maana mimi sio mkaaji wa mji huu. Mimi nimekuja mara moja kufanya kazi yako ili niondoke. Na nikirudi nitakuletea hiyo zindiko na nitakuletea dawa ya mvuto kwa wanawake.
Haswa haswa. Sasa pia hivi makazi yako rasmi, maana umekuja tu tumekutana na nashukuru ambaye ni mwaminifu. Maana siku hizi wataalamu wengi wanaotembea sio waaminifu. Mtu anakufanyia mambo tu bla bla, hatimaye kapotea, huku mambo yanakuwa ovyo, shida zile zile.
Ndio.
Ila wewe bwana umenisaidia na bado unanisaidia.
Ndio.
Ila sasa nataka kujua kwamba makao yako rasmi ni wapi?
Mimi bwana makao yangu makuu kiukweli nisiwe muongo. Mimi sina sehemu maalum. Yaani nikisema sina sehemu maalum kwa maana kwamba ni hivi. Ukiniita labda nimekuja huu mkoa wako huu ulipo huu hapa, nakuja nafanya tiba zangu naondoka, labda naenda Tanga, naenda Kigoma. Kwa kama hapa naenda kumtibia mtu sehemu panaitwa Kigoma Ujiji. Umenipata vizuri? Ujiji pale kuna mtu mmoja anaitwa Mama Abu, Mama Abu Mbegu. Ndio naenda kumtibia mimi pale. Ana matatizo yake hapa, ya hapa na pale, naenda kumtibia mimi. Yule ana mwanae anaozesha anaitwa Kurusumu Mbegu.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako na naomba tena msaada wako nitauhitaji, ila nachoweza kutahadharisha bwana, kwetu sasa hivi kumeharibika.
Ndio.
Vijana wamekuwa wakabaji wengi sasa hivi. Hali imekuwa mbaya. Hali ndio hivyo tunavyosikia mtaani. Kwa kuwa makini, sio tu ukapolwa. Vijana sasa hivi hawana maana, hawafai.
Kiukweli bwana mimi mwenyewe mjanja. Mimi bwana sehemu njia ninazopita sipiti njia za vichochoro vichochoro. Sasa nikija unatakiwa uongeze hela bwana. Sio zile wewe zindiko rafiki yangu kwa shilingi 40,000 bwana. Mimi naenda Kigoma na Kigoma shilingi ngapi?
Hamna shida, kwa kuwa utaniongezea naye dawa mambo yetu. Bwana, mimi nataka wanawake mpaka wakiniona wao wananikimbiza hivi.
Usijali.
Basi nashukuru mtaalamu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Safari njema.
Safari ijayo ongeza hela bwana.
Hakuna shida. Haya, mimi bwana.
Haina tabu. Mimi bwana kiukweli. Au unaelekea hivi? Haina shida.